Ya maana sana kwetu kama Wakenya, and we are here at APDK. Tumeleta Olokijar kutoka Samburu. He has traveled for around 8 years, for around 8 hours ndio akuje atibiwe. So la kushtua sana na la kufanya sisi tushikwe na butwaa sana ni kwa sababu saa zenye tulifika hapa, Olokijar akaasesiwa na daktari, akaangaliwa mguu zake, na tukapata kuwa vyenye alikatwa mguu na zile vitu zenye zinaweza fanya apate artificial leg hazipo kwa sasa. Na the reason why tunaambiwa hiyo kwa hii facility haipo ni kwa sababu kuna wrangles between the government na hii facility. And we are asking the government, kama nyinyi wenyewe mumeshindwa kushughulikia wananchi wa Kenya, why sabotage wale watu wenye wamejitolea kusaidia wananchi wa Kenya? The only thing we can see kwa social media, kwa media, it's about the health minister wa SHA akiconcentrate, akitupatupa mdomo kila mahali, ila kushughulikia Wakenya wa kawaida imeshindikana. And that's why we are appealing. Kama ministry yoyote itapatiwa mtu, acha ipatiwe mtu mwenye amehitimu na mtu mwenye amesomea, ndio aweze kuangazia malilio ya Wakenya. Nikimalizia, tuko kwa devolved government, and that's why tulipitisha constitution ya 2010 so that anyone who is anywhere in this country can access quality education, quality health care, regardless of where you are. It is so unfair for someone to come out from Samburu akuja jaribu kuaccess healthcare hapa Nairobi na urudi Samburu bila kuaccess hiyo healthcare. Na tuko kwa devolved unit yenye ile healthcare ya mtu wa Nairobi ana access hapa Nairobi, unafaa kuaccess ukiwa Samburu, unafaa kuaccess ukiwa Lokichogio, unafaa kuaccess ukiwa Turkana. So those are some of the reasons why we feel like this government is doing nothing. Na tunaomba hao wazee waende nyumbani so that sisi youth we can take over the government and do what it should be done in this nation. Nikimalizia, Olokijar hapa has 15 years. Ameaccessiwa na daktari, ikaonekana hii mgongo yake imebend. It means tukiendelea, huyu kijana hata hatujui kama akiamka asubuhi anawezanga kusimamisha. So hatujui hata kama akifikisha 18 years ama akipata familia kama ataweza kushughulikia bibi yake vizuri, kwa sababu hiyo tongue ya daktari alisema inaitwaje?
Lumbosacral trunk is affected.
Ndio hiyo sasa. Hatujui kama ataweza kueneza familia yake. And that's why we are saying for the interest of wale watu wako na mashida kama zake, government iweze kuingililia kati so that we can have a solution to this health sector. It's only that sasa yeye na watu wake kutoka Samburu waliangalia venye tunajaribu kusukuma hii gurudumu ya wale watu wenye walipigwa marisasi, venye tuliwa visit Kenyatta na venye tumekuwa tukiwa visit kwa manyumba zao, wakatureach wakasema Vibe Tribe it's for all Kenyans, na sisi wote kama Wakenya tunaangalia malilio ya kila mtu, so pia tuangalie malilio yao, na ndio maana tuliweza kucoordinate nao, tukatuma nauli yao wakafika hapa, but sasa hajatibiwa. But the only thing we have done like Vibe Tribe, tumeona zile crutches zenye alikuwa anatumia haziko sawa, tukaamua tukumchukulia zingine as we book appointment ya venye atatengenezewa mguu, though we don't know when, because kuna wrangles between this facility and the government, and we are urging the government to have to finish that wrangle, because kuna watu wengi sana wenye wanaumia Kenya kwa sababu ya shida kama yenye Olokijar ako nayo. Mungu abariki Kenya, Mungu awabariki wote, na tutazidi kuzungumza pamoja. Asanteni.